Mama kufariki na kupoteza watoto wao wakati wakijifungua katika wadi ya Soin, eneo bunge la Rongai, vinatarajiwa kupungua kwa kiwango kikubwa. Hii ni kufuatia kufunguliwa kwa kituo cha kina mama ambapo watapata huduma za kujifungua. Kituo hicho kimefunguliwa kupitia ufadhili wa shirika lisilo la kiserikali la Dandelion Africa.
Ni uzinduzi uliosheheni furaha tele yamkini kutokana na afueni ambayo akina mama katika eneo hili wamepata kufuatia kufunguliwa kwa kituo hicho cha afya. Kituo hiki kinatazamiwa kuwahudumia zaidi ya kina mama 50 na hivyo kuwanusuru na matatizo ya kiafya yanayowakumba wanawake hasa wakati wa kujifungua. Kihutubu kwenye hafla hiyo, waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Nakuru Daktari Gichuki Kariuki alipongeza shirika hilo kwa mradi huo na kuahidi ushirikiano kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nakuru katika kufanikisha huduma za afya katika kituo hicho.
We are operating health centers and dispensaries and about 16 hospitals. Obviously, we might not be able to take care of all of them at a go in one financial year. So we have decided to at least have at least in every place in the county so that referral services are easier.
Akikariri umuhimu wa afya kwa wananchi, Daktari Gichuki aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kujisajili na mpango wa bima ya afya ili waweze kupokea huduma nafuu za afya kutoka kwa serikali.
Sababu Dandelion they are not competing na county government. Tunafanya kazi pamoja na tutawasaidia kuwapea vitu vile ambavyo pengine hawana.
Mkurugenzi wa shirika la Dandelion Africa SZ Wendo alisema kituo hicho kitachangia pakubwa katika kudhibiti vifo vinavyotokea wakati akina mama wanapojifungua katika eneo hilo.
Tukakubaliana ni muhimu sana kukuwa na facility hapa ambayo inaweza tibu na inaweza wamama wanaweza kuja kujifungulia hapa.
Uzinduzi wa kituo hiki cha afya cha kina mama kujifungulia bila shaka ni afueni kwa mamia ya kina mama ambao hupitia changamoto wakati ambapo wanataka kujifungua. Nikiripotia Jamvi la MBCI kutoka eneo la Sarambei, wadi ya Soin, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Mangicho Mola.